Kwema kwema.
Mbona haraka haraka hivi?
Aise na wai nyumbani maana kuna mtani nataka nikamtanie sasa hivi. Maana watu walikuwa wamekaa kileleni sasa washashuka. Hawana cha kufanya tena. Waache gari liondoke. Wao kama ni gari ya maiti basi itatusubiri nyumbani. Sisi ndo tumetangulia.
Siondoke kwanza basi. Ushindi wa leo wa magoli 3, mmerejea tena kileleni. Inaashiria nini kwa wana Simba?
Furaha yangu kubwa ni kwamba Chasambi kafunga. Na walidai kwamba wanataka kumchangia.
Lakini Mpanzu naye kafunga leo.
Yule fundi dada, acha kabisa. Yule mtu, hatuna mtu mwingine ambaye atasumbua katika nchi hii.
Kwa hiyo goli la Sambi ndo linafanya ndo katambe nyumbani.
Yaani Chasambi kufunga kwangu leo, kwangu ni burudani. Kwanza nilikuwa nakuja kwa ajili ya kumwangalia yeye. Je, ataanza? Na kama ameanza, nimekubali sana Simba kweli taifa.
Nani huyo unaenda kumtania huko?
Huko kuna mtu mmoja anasumbua sana anaitwa Babu.
Unamuoa hii safari.
Yaani safari ya Mbezi, Mbezi Msumi. Na mwai.
Babu nani huyo?
Yaani huyo anasumbua. Naam.
Sasa mtumie salamu kabla hujafika kule.
Ni kwamba nisubiri tu mimi nakuja. Na zawadi yake ninambebea.
Ulimwambia kwamba ukishinda utarudi?
Nilimwambia nakwenda kuangalia kule, lakini narudi na ushindi na nitakaa kileleni. Naam.
Pengine dakika 90 umezionaje leo? Mchezo ulikuwaje?
Kwangu mimi burudani nasema Simba sasa hivi tunataka ubingwa. Tunatengeneza timu lakini kuna kitu tunakitaka. Na watusubiri hao wanaotaka kutusubiri tarehe 8. Sisi tunajenga timu. Mwalimu mwenyewe akakwambia iliko 58%. Yaani bado hata 70 haijafika. Ikifika 80 tutaongea mambo mengine. Watakimbia ligi hii.
Kwa hiyo saizi mpo kwenye ngapi?
Tuko kwenye 70% Ndio kwanza tujafika hata 90. Ikifika 100 dada sasa.
Moto huu unaowasha.
Hatari.
Salamu gani jana mtani kula medraw?
Yule mtani kule kadro kwa sababu ameshindwa kuloga. Ule uwanja unalindwa na wanajeshi dada. Umeona eh? Wale wameshazoea kutuloga hapa. Na sisi tungehamia kule kwa wanajeshi kule. Hawa watusumbui hawa.
Kwambia tarehe 8 sio mbali itaamua matokeo.
Yaani wale watu amsha hata asubuhi. Watu amsha hata asubuhi. Hawatufungi tena wale.
Hamkubali aibu mara 5 mfululizo.
Hawatufungi tena wale dada. Huo ndio kweli.
Okay, sawa, shukrani sana kila.
Asante sana.